Kila kitu naona lazima uokote.
Kwa mfano, kuna baiskeli zingine nazionaga kwa njia hapo. Siku ya kwanza kwanza mimi nilikuwa nafikiria hizo baiskeli mtu amezisahau juu zinakuanga tu ziko hapo kwa njia. Hizo baiskeli ukiziona usiokote, na kama unaokota lazima ukuwe na pesa ya kuzilipia juu inaweza kutoa place moja ikupeleke place ingine. Tuende tuangalie hizo baiskeli kaa ziko na kaa tunaweza zitry, alafu uone vile zimeachwa achwa tu kwa njia. Ni kitu common hapa. Let's go guys. Wacha niende nichukue hiyo bike imeachwa kwa njia hapo, but si ya kuokota, ni ya kuokota ndio ikupeleke mahali unataka, but utalipa. Nataka niende nichukue nione kama ninaweza fika mahali fulani nayo. Kumbe ni biashara, hawa si ni wajanja. So wanakujanga wanaacha hizi baiskeli hapa, zinaitwa scooters. Unaona imeachwa kwa barabara hapo, si ya mtu. Watu kwa nyumba zao pale. Hii baiskeli si ya mtu, iko tu hapa, na ukipita pita hapo utazipata mob. Sasa hii bike unakuja unaichukua namna hii, unalipa. Unaona hapo, una scan, iko na kakengele, alafu ukilipa ukiswipe itafunguka na iko na ka break na utaenda. Simi wacha nilipe nione kama ninaweza endesha haka kitu nijibambe hapa. Haya. Lazima udownload app ya hii pikipiki, hii scooter. Ngoja kwanza nikarushe hapa chini kwanza. Lazima udownload, usign in ndo aanze kukata do huko. So acha nikanta download, una sign up alafu una link card yako, alafu ndo iende. So una add money to your account before you ride. Your ride rate is 1 to start and 0.39 cents per minute. The minimum lazima ikuwe $3. Sasa ndio hii hapa, unasema continue, alafu unachukua, lazima uweke pesa hapo kwa account yako. Watoto wanapiga boli na kuja kwangu, so lazima uweke hapo. Acha niweke $10 alafu nione kama naweza ride. Una link, una link credit card. Sawa. Wanataka nilipe the minimum of $10. Lazima pia nilipe $3 ndio niendeshaga ka baiskeli kenye kako hapo. Mimi sitafanya hiyo ujinga. So kitu nitafanya, acha niwasimamishie hii bike, niweke ka mguu isimame tu hapa, niache hapo juu mimi siwezi lipa $10 bana, na mtu anaumia njaa Kenya. Kame notice ni kama kalikuwa kanataka kuwaka juu kalikuwa kameona nimeanza kulipa do. So nimesema sitalipa, nimekaacha hapo. Mtu mwingine atakuja ajisaidie. Hata afadhali nichukue basi ya $2 bana, nitalipa aje $10 ndio niendeshe hiyo kitu. Hizo si za kuokotwa hizo. Nimenotice kwamba inakuambia kaskuta kenye kako next kako wapi, kako miles ngapi unaweza tembea mpaka huko. So wanakuwaga wamezirusha rusha hapa kwa njia tu so that zikuwe zinasaidia watu. Na unajua, sorry, hiyo bike, hiyo scooter ni expensive kuliko basi. Basi ni $2. Sijaipanda basi but nitajaribu siku moja nipande basi hapa. So hiyo scooter inasaidia msee kama unataka kufika mahali na hauna gari. But of course watu wanakuwa wanakuja kujibamba nazo. So nimeachana na hiyo scooter, siwezi lipa. Lakini siku ingine labda nitajaribu nijibambe nayo. Thank you guys, cheers, and I hope umejibamba na hii video. Please subscribe to my YouTube channel, ni follow kwa social media zote, na tuonane next time. Cheers.